Bwana asifiwe. Kwa uongozi wa kanisa hili la CCI hapa Ntulele, viongozi wote ambao wamekuja kushiriki misa hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Uko nyuma hamjambo? Hapo mnaniona vizuri? Uko nyuma hamjambo? Mnaniona vizuri? Bishop na Reverend mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nataka nichukue fursa hii kusema asante kwa uongozi wa kanisa hili kwa kutukaribisha, na najua kwamba baada ya kusikiza hawa viongozi wote wakizungumza leo, niko sure umeona kuna tofauti kati ya hii kikosi ya Linda Mwananchi na wanasiasa wengine, kwa sababu wameweka nidhamu, wameweza kuheshimu madhabahu yenu, hakuna mtu ametusi mwingine hapa. Hiyo vitu sisi tunawaachia wale jamaa wengine, wao ndio wanajua mchongoano, si ndio? Sisi ni watu wa heshima. Nataka niseme kwa niaba ya hiki kundi, poleni sana kwa ile pressure ambayo mmepata, kwa sababu kuna watu wakisikia tunakuja mahali, si mara ya kwanza, makanisa mengi tukisikia tukiomba kwamba tunataka kushiriki kanisa fulani, wanatuma wakora kama vile walikuwa wametuma hapa nje, wana threaten mabishop, wana threaten mapasta, ni kana kwamba wao peke yao ndio wanatakiwa wafunguliwe madhabahu haya. Na inawauma kwa sababu waliingia uongozeni juu ya mgongo ya kanisa. Juu ya mgongo ya kanisa. Walidanganya makanisa yetu yote hapa Kenya mpaka wakaingia. Saa hii hawana heshima, wanataka kufungia wengine makanisa. Hata ukisucceed kuingia ndani, wanakufuata na tear gas, wanapiga tear gas ndani ya kanisa. Washindwe wasishindwe. Mimi ninasema asante kwa kuwithstand hiyo pressure. Na haikuangi rahisi, haikuangi rahisi, lakini na nyinyi vile mmesikia hawa viongozi pia sio wachache. Hey, wakifika hapa pia nyinyi mtapona. Na sisi hatutoi ahadi. Sisi hatutoi ahadi. Hawa viongozi tayari wameweka pesa pamoja. Imefika ngapi, Devi? Leta bwana. Nataka tuwapatie ile matoleo kidogo kwa ajili ya kujenga ukuta. Hii ukuta tumesema tunamaliza leo. Hawa viongozi wa Linda Mwananchi wamekusanya jumla ya shilingi 350,000.